Baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilayani Shinyanga wamehimizwa kuacha makundi kuelekea kwenye uchaguzi wa viongozi unaotarajiwa kufanyika mwaka huu, kwa wanaohitaji kugombea nyadhifa mbalimbali za uongozi kuwa na nia dhahiri ya kugombea na si msukumo wa makundi ya watu. Amesema hayo katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Shinyanga mjini, Ali Majeshi, kwenye hafla ya kufunga baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilayani humo.
Kuanzia kwenu nyinyi Umoja wa Vijana, lakini UWT, wazazi na Chama cha Mapinduzi, mgombea yoyote mwenye nia aliyeomba ridhaa ndani ya chama au jumuiya ili apate nafasi ya kwenda kugombea nafasi ambayo anaitaka, sifa yake isitokane na kundi la mtu analoliabudu. Sifa ya mgombea katika nafasi zetu isiwe ni kundi au urafiki alionao na huyo mtu. Kujihusisha na kampeni kabla ya wakati wa nafasi yako, utakuwa umejiondoa kwenye nia yako ya kuwania nafasi hiyo.
Tunachotaka ni CCM yetu iendelee kupata sifa. Kwa hiyo ili kupata sifa jimbo letu la Shinyanga ambalo linaongozwa na Chama cha Mapinduzi, ni sisi kuendelea kuisemea serikali yetu vizuri, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kumsemea mbunge wetu vizuri, lakini kukisemea chama chetu. Chama ndio kimetuweka hapa.
Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini, Patrobas Katambi, amewasihi wajumbe wa baraza hilo kutokukubali kuyumbishwa, kujenga heshima na kutekeleza ilani ya chama hicho.
Vijana wa Shinyanga wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote wa Shinyanga, hata ambao hawako kwenye chama, hapa tunakula nyingi sana za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, nyewe wenyewe mashahidi. Tusikubali mtu yoyote kutuyumbisha, kwa sababu kazi yetu ni moja tu, kujenga heshima ya Chama cha Mapinduzi, na heshima ya Chama cha Mapinduzi ni kutekeleza ilani yake na kuunga mkono mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asituyumbishe mtu, kwa sababu sisi tunagombania kuleta maendeleo kwa wananchi, hatugombani wenyewe kwa wenyewe. Hatugombanii vyeo, tunagombania majukumu. Ili majukumu haya tuende tukatatue kero na changamoto za wananchi wetu huko waliko.
Abeli Michael, Kalungwa TV, Shinyanga.